بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma zilna fi kitabillah wa ma zilna fi surati Nisa, bado tumo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na bado tumo ndani ya suratu Nisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wa majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatiluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man indah. Laiti watu wangelikuwa wanajua ubora wa vikazi hivi vya darsa na kukumbushana, basi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani misikiti ingelikuwa haitoshi. Mtume anasema majtamaa qaumun, hawatakusanyika watu, fi baitin min buyuti llah, ndani ya nyumba katika nyumba za Allah, kwa maana ya misikiti, yatiluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasuna bainahum, na wanasomeshana kati yao wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa utulivu wa Allah subhanahu wa ta'ala utawateremkia. Wahafatuhumul malaika, malaika watawazunguka watu hao. Waghashiyatuhumur rahma, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zitawafunika. Wadhakarahumullah, na Allah jalla waala atawataja watu hao fi man inda, mbele ya viumbe waliokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vikazi hivi ni vya kheri, lakini watu tumeghafilika.
Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Qur'ani imehamwa, watu hawana habari na Qur'ani. Jana tulisimama aya ya 57 Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina amanu wa amilu salihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahhara wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Walladhina amanu, na wale walioamini, Allahumma ja'alna minhum, wa amilu salihati, na wakayafanya matendo mema. Amilu as-salihati ay amilu amala as-saliha, wakayafanya matendo mema. Allah anasema sanudkhiluhum, tutawaingiza. Sanudkhiluhum, tutawaingiza hao jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza ndani ya pepo, pepo ambazo kunatiririka chini yake mito mbalimbali. Ulamau tafsiri wanasema hizi pepo kutakuwa chini yake ndo kuna mito, watu wanatembea juu lakini mito inapita chini, kana kwamba ile floor yake ni vioo, ni tairi zenye kuonesha kwamba maji chini yake yanapita. Lakini kuna waliosema tajri min tahtiha al-anhar, kwa maana kwamba chini ya bustani, chini ya ardhi huko ndiko kutakokuwa kunatiririka maji yake. Ina maana watu wakiwa peponi hawatakanyaga maji kama vile wapo katika bonde la mpunga, chini. Khalidina fiha abada, watabaki ay makithina fiha abada, wataishi ndani ya hiyo pepo milele. Kule katika Suratul Kahfi anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Watu wakishaingia humo hawatataka kutoka. Hata ile kuambiwa sogeeni kidogo tufagia, sema atuacheni hivi hivi. Namna raha zilizomo ndani ya pepo. Allah anasema lahum fiha azwaj, ndani ya pepo kuna wanawake wake mutahhara. Hiyo mutahhara hiyo inakupa neno azwaji, wanaokusudiwa hapo ni wake, sababu neno azwaji linakubali kwa wanamume, azwaji linakubali kwa wanawake, kwa sababu azwaji ni pea. Wa kulla shay'in khalaqna zawjaini. Lakini neno mutahhara, hiyo sifa inataka kuambia kwamba ni muannathi, na kama ni muannathi, neno azwaji hapo lina maana ya wake. Lahum fiha azwaji, wanastahiki humo ndani ya pepo wake. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingiza kwenye kivuli kisichokuwa na mwisho. Tulisimama hapo. Leo tunaanza aya ya 58. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil-'adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Jana tuligusa kidogo sababu ya kuteremka aya hii. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alisema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha?
Na wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wanasema kuelewa sababu nuzuli, kuelewa sababu ya kuteremka aya kuna kusaidia kufahamu malengo na madhumuni ya aya. Al-Imam Muhammad Ali Sabuni rahimahullah anasema lamma dhakara ta'ala hala al-yahudi wa ma hum alayhi, Allah alipotaja hali za Mayahudi na sifa walionayo, min alhasadi walinad, miongoni mwa chuki na ukaidi, waljuhud, na kupinga, wa dhakara ma a'addahu lahum, na Allah akakitaja na kukieleza kile alichowaandalia, min aladhabi wannikal, miongoni mwa adhabu mbalimbali na mateso, fil akhirah, watakayoyapata akhira. Aqabahu bitawjihi almu'minin, Allah akafuatilizia kwa kutoa miongozo na maelekezo kwa waumini, ila tariqi saada, kwa kuifuata njia ya mafanikio, bitaati llahi wa rasulihi, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wa adai lamanati, na kuzitekeleza amana, walhukmi biladli baina nnasi, na kuhukumu kati ya watu waliogombana kwa uadilifu. Thumma dhakara sifati almunafiqin, kisha Allah jalla waala akazitaja sifa za wanafiki, allati, sifa ambazo yambaghi alhadhara minha walbu'da anha. Yambaghi, inatakiwa kwa Muislamu, alhadhara minha, kujiweka mbali na sifa za unafiki, walbu'da anha, na kujitenga nazo. Kwa hiyo aya zinazofuata habari za Mayahudi zimemalizika. Sasa tunakwenda kuzungumzia waumini wanavyotakiwa kumtii Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wanavyotakiwa kuzitekeleza amana, na amezieleza Allah sifa za wanafiki. Sasa inna Allaha yaamurukum, hakika Allah jalla wa ala anawaamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, kuzitekeleza amana kwa wenye amana zao. An tuaddu al-amanat, kuzitekeleza amana. Wewe umepewa na rafiki yako na ndugu yako, bwana, shilingi 200,000 zangu nihifadhie hizi, mfungo mosi nitakuja kuzichukua. Utapoamua kuzitumia zile pesa, wewe maana yake umeshindwa kutekeleza amana, na kinyume cha amana ni khiana. Huyu bwana ana khiana sana, kwa maana ni mtu asiyekuwa na uaminifu. Amana ni ile kuzikabidhi zile 200,000 ulizopewa na ndugu yako kama zilivyo. Tena ulama wanasema amana, namba ya zile pesa, idadi ya ile pesa, kama vile alivyokupa uzikabidhi vile vile. Sio ulichukua 10,000 alafu ukachukua 1,000 nyingine ukarudisha, hapo amana imekushinda. Na ndio maana salafu salih, wema waliopita, kwa sababu ya ugumu na uzito wa amana, walikuwa mtu anapopeleka amana yake kwa mtu, nihifadhie. Sasa nasikiliza, hii amana yako nikopeshe, muda ukifika nitakurudishia amana yako. Nini maana yake? Maana yake anachokiogopa na kukikwepa hapa, kutokuwa muaminifu. Inawezekana likamtokea tatizo na shida itakayompelekea ile pesa kuitumia, na kama ni chakula, kile chakula kukitumia. Kwa hiyo itakuwa ule uaminifu umepotea. Kwa hiyo bora azikope, hata kama atarudisha pesa nyingine itakuwa amerudisha baada ya kukopa.
Kwa hiyo inna Allaha yaamurukum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni an tuaddu lamanati, kuzitekeleza amana, ila ahliha, kwa wenye amana zao. Wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapotoa hukumu kati ya watu, mkaletewa kesi, watu wawili wamegombana, wakaona twende kwa fulani tukapate hukumu ya hili tatizo letu, basi antahkumu biladli, mtoe hukumu kwa uadilifu, pasiwepo na dhulma, pasiwepo na upendeleo, pasiwepo na uonevu kati ya hao watu waliokuja kutaka hukumu kwenu. Wa idha hakamtum baina nnasi, na pale mtapotoa hukumu kati ya watu. Na idha ina maana kwamba idha ni shartia allazima alwuqu', kwamba ni lazima matatizo kati ya wanadamu yatatokea. Allah hakusema wa in hakamtum, wa idha, kwa maana kwamba kutoelewana kati ya mtu na mtu ni jambo la lazima, lazima hali hiyo itokee. Wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapohukumu kati ya watu, antahkumu biladli, mtowe hukumu kwa uadilifu, pasiwepo na upendeleo. Kama ni mke na mume wamegombana, na wewe ndiye mzazi umeletewa kesi, angalia nani mwenye haki, apewe haki yake, na wala usitumie nafasi yako ya uzazi ukamkandamiza mmoja kati ya wanandoa. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ma ya'idhukum bihi, neema ya jambo ni hilo analowaonyeni. Inna Allaha, hakika Allah jalla wa ala, ni'ma ya'idhukum bihi, neema ya jambo ni hilo analowaonyeni. Msiwe na tabia ya kudhulumu watu katika kesi. Sababu ya kuteremka aya hii, Imamu anasema ruwiya, imepokelewa anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma dakhala Makkata, alipoingia Makka, yauma alfathi, siku ile ya fathi Makka. Fathu Makka ilitokea mwaka wa 8 tokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina, na fathi Makka ilitokea mwezi kama huu wa Ramadhani mwaka wa 8 min alhijra. Ina maana kwamba miaka 13 Mtume ipo Makka, lakini Makka bado ipo chini ya mushiriki Makka, Makuraishi. Anahama Mtume mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu, mwaka wa 8 ndiyo Mtume anakuwa na nguvu, anakwenda kuikomboa na kuifungua Makka kuwa Darul Islam. Sasa chukua miaka 13 akiwa Makka, jumlisha na miaka 8, si chini ya miaka 20 na Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka bado ipo chini ya makafiri na mushriki Makka. Hakutumia nguvu katika dawa, hakusema mimi mtume wa Mungu basi ninakwenda ninavunja vunja masanamu. Hapana, kipindi chote hicho cha miaka yote hiyo ilikuwa Makka ipo chini ya Makuraishi. Kwa hiyo anasema lamma dakhala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Makka yauma alfathi, siku ile ya kuikomboa Makka, aghlaqa Uthman ibn Talha baba al-Kaaba. Uthman ibn Talha ambaye ndiyo alikuwa msimamizi wa ile al-Kaaba, akafunga ule mlango wa al-Kaaba ili mtume asiingie. Wasaida satha, na akapanda kwenye safu ya juu ya al-Kaaba. Wa aba an yadfaa al-miftaha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na akakataa kuitoa ufunguo ya al-Kaaba kwa mtume. Sami sikupi wewe. Waqala, akasema akitoa sababu ya kukataa kumpa funguo mtume, lau alimtu annahu rasulullah, Laiti kama ningelijua kwamba yeye ni mtume wa Allah, lam amna'uhu, nisingelimzuia. Mimi sitambui kama yeye mtume, tampaje ufunguo huu? Kwa hiyo akagoma kumpa funguo wa Al-Kaaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawalla Aliyun yadahu, Ali akaenda kwa Uthman ibn Talha akaukunja mkono wake, funguo ile ikamdondoka. Wa akhadhahu minhu, akaichukua funguo Ali kwa ubabe na utemi. Wa fataha babaha, akafungua mlango wa Al-Kaaba. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia ndani ya Al-Kaaba. Wa salla rak'ataini, akasali rakaa mbili. Falamma kharaja, alipotoka sasa ndani ya Al-Kaaba, amara Aliyan an yarudda al-miftaha ila Uthmana ibn Talha. Mtume akatoa amri, bwana funguo mrudishie mwenyewe Uthman ibn Talha. Wayatadhira ilaihi, na amuombe samahani kwa tendo alilolifanya, ile kumkunja mkono, mrudishie funguo yake na muombe samahani. Faqala lahu Uthman, Uthman akamwambia Ali, adhaita, umekera, umenikera sana. Wa akrahta, na umelifanya jambo si la kiungwana, jambo la kuchukiza. Kwa hiyo Uthman ibn Talha anamwambia Ali alipokuwa akiipeleka funguo, adhaita wa akrahta, umekera, umefanya jambo si la kiungwana. Thumma jiita tatarafaqu, kisha unanijia eti unakuja kuniomba samahani na unanitaka tushirikiane. Faqala, akasema Ali kumwambia Uthman, laqad anzala Allahu fi sha'anika Qur'ana, sababu ya kukuletea hii funguo hii, laqad anzala Allahu fi sha'anika Qur'ana, kuhusu jambo lako la hii funguo Qur'ani Allah ameiteremsha, na ndio maana nimeamua kukuletea, kwa sababu Qur'ani inasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Sababu ya kukuletea funguo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Allah anawaamrisheni kutekeleza amana kwa wale wenye amana zao. Hii ina maana kwamba funguo ya Al-Kaaba ilikuwa chini ya Uthman ibn Talha. Qur'ani ilichunga amana hii kubaki na huyu bwana, ijapokuwa alikuwa sio Muislamu, lakini ilichunga yeye ndiye mwenye haki ya kuwa na funguo ya Al-Kaaba, irudisheni amana ikakae kule kule kwa Uthman ibn Talha. Wa qaraa alayhi al-aya, bas Ali akamsomea aya hiyo Uthman, fa aslama Uthman ibn Talha, pale pale Uthman ibn Talha akasilimu. Na hii kwa sababu ya ule uadilifu wa Allah aliyouona. Mimi mushriki, hawa leo washakuwa na nguvu, lakini bado Allah anasema hapana, hii amana ya funguo irudisheni kule kule kwa Uthmani. Sasa mpaka Qur'ani inateremka, Mwenyezi Mungu analizungumzia na kulitetea jambo lako, basi shukurani yake wewe ni kuingia katika Uislamu. Ndio maana fa aslama Uthman, Uthmani akaslimu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliposilimu Uthmani, Mtume akasema khudhuha ya bani Talha, enyi bani Talha, enyi ukoo wa Talha, chukueni funguo hiyo. Khalidatan talidatan, itabaki kwenu milele hiyo, hakuna wa kuwanyang'anyeni tena. Kwa hiyo mpaka leo Masjid al-Haram ile al-Kaaba pale Maka, funguo na usimamizi wa al-Kaaba upo chini ya ukoo huu. Kwa hiyo kizazi na kizazi, kizazi na kizazi kinasimamia al-Masjid al-Haram, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia khudhuha ya bani Talha, uchukueni huo funguo enyi bani Talha, khalidatan talidatan, milele kwa milele, wala ya'khudhuha minkum illa dhalimun, hato unyang'anya na kuuchukua huo funguo kutoka kwenu isipokuwa yule dhalim. Kwa ina maana kwamba funguo ya Al-Kaaba na funguo ya Masjid al-Haram ipo chini ya ukoo huu, kila yule anayekuja anakuwa ndiye msimamizi.
Kwa hiyo ndiyo sababu ya Allah kusema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anawaamrisheni kuzitekeleza amana kwa wenye amana zao. Imamu anasema alkhitabu amun, khitabu hiyo, maelezo hayo, inna Allaha ya'murukum, ni maelezo yanayoenea lijamii lmukallafina, kwa wote waliobalighi, haimuhusu Ali tu, kama tunavyosema alibratu biumumi allafdhi, kutekeleza amana ni jambo la wajib kwa watu wote, kwa kila Muislamu. Kama anna alamanati taumu, kama vile zilivyokuwa amana zinaenea jamia alhuquqi, haki zote almutaalliqa bidhamim, zile zinazofungamana na dhimma. Sawaan, sawasawa, kanat huquq Allah, zilikuwa ni haki za Allah, au alibad, au haki za waja. Wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapotoa hukumu kati ya watu, an tahkumu bil adli, toweni hukumu kwa uadilifu. Watoto wamegombana, wamedhulumiana, wewe mzazi usioneshe mapenzi kwamba huyu ukampendelea kwa sababu ni mwanao unampenda. Hapana, toa hukumu kati yao kwa uadilifu. Yule mwenye kosa aambiwe wewe umekosea, hata kama huyo ndiye unayempenda, na yule ambaye aliyekosewa aseme kwamba huyu ndugu yako umemkosea. Wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapotoa hukumu kati ya watu, an tahkumu bil adli, toweni hukumu kwa uadilifu. Ai, kwa maana wa yaamurukum an ta'dilu baina nnasi, na Allah anawaamrisheni kuwa waadilifu kati ya watu, fi ahkamikum, katika hukumu zenu. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ma ya'idhukum bihi, bora ya jambo ni hili analowaonyeni, msiende kinyume na maonyo yake. Ay ni'ma shay alladhi ya'idhukum bihi, ubora wa jambo ni lile analowaonyeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana samian basira, amekuwa samian ni mwenye kusikia, basira anayaona matendo yenu. Imamu anasema fihi wa'dun wa wa'id, ndani ya maelezo haya kuna ahadi na kuna makemeo. Ai sami'un li aqwalikum, Allah anazisikia kauli zenu. Basirun bi af'alikum, Allah matendo yenu mnayoyafanya anayaona. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuelekeze taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, atiu Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu rasula, na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale viongozi miongoni mwenu. Hapa angalia siyaki ya maneno. Kwanza amesema atiu Allah, katumia atiu Allah, alafu akasema wa atiu arrasula, lakini hakusema wa atiu ulil amri minkum, kasema tu wa ulil amri minkum. Hii ikiwa na maana kwamba taa kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu, taa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajibu, lakini taa kwa viongozi wasiokuwa mtume inategemea. Sio kila jambo atakaloamrisha ni wajibu kulitii, sababu mwanadamu huyu sio maasum, anaweza akaamrisha jambo lakini Mwenyezi Mungu alitaki. Na ndio maana hapa hakusema wa atiu ulil amri minkum, akasema tu wa ulil amri minkum. Watiini na viongozi. Hawa viongozi watatiiwa ikizingatiwa kwamba amri wanazozitoa zinawafikiana na Mwenyezi Mungu, Zinawafikiana na maelekezo ya Mtume? Zikiwa zinawafikiana, naam, viongozi wanatakiwa watiiwe. Lakini kama amri wanazozitoa haziwafikiani na Allah, haziwafikiani na Mtume, hazitakiwi kutiiwa, kwa sababu Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna taa kwa kiumbe katika kumasi muumbaji. Kwa hiyo hapa Allah hakusema wa atiu ulil amri minkum, kwa sababu hawa viongozi ni wanadamu, wanaweza wakapatia, wanaweza wakakosea, wanaweza wakatoa amri iliyokuwa sahihi na wanaweza wakatoa amri isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo taa yao itazingatia kuwafikiana na amri na maelekezo ya Allah na Mtume. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasul, na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale waliopewa utawala na majukumu katika nyinyi. Neno minkum pia lenyewe lina maana kwamba hao viongozi wanaotakiwa kutiiwa minal muslimina, katika Waislamu, sio wasiokuwa Waislamu. Ndio maana ya minkum, ay minkum minal muslimin, wawe katika Waislamu. Imamu anasema atiu llaha wa atiu rasulahu, mtiini Allah na mtiini mtume wake, bitamassuki bilkitabi wassunna, kwa kushikamana na Qur'ani na kushikamana na sunna na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kumtii kwetu Allah ni kushikamana na Qur'ani, kumtii kwetu Mtume ni kushikamana na sunna zake. Wa atiu lhukam, na watiini viongozi, idha kanu muslimin, pale watakapokuwa ni Waislamu, mutamassikina bishar'i llah, tena wenye kushikamana na sheria za Allah. Na hata huyo kiongozi Muislamu sio tu kwa sababu yeye kiongozi Muislamu anashikamana na sheria za Allah, ndiyo, naam, huyu anatakiwa asikilizwe na atiiwe. Neno aliposema pale imamu, idha kanu muslimin, watakapokuwa ni Waislam, mutamassikina bishar'i llahi, wenye kushikamana na sheria za Allah. Alisema hivyo kwa sababu idh la ta'ata limakhluqin, pale ilipokuwa hakuna utiifu kwa kiumbe, fi maasiyati lkhaliq, katika kumuasi muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawlihi, na katika ile kauli yake Allah aliposema minkum, ay wa ulil amri minkum, Imamu anasema dalilun, hapo pana dalili ala anna alhukama alladhina tajibu ta'atuhum, kwamba viongozi wanaotakiwa kutiiwa yajibu an yakunu muslimina, wanatakiwa wawe Waislamu, tena hissan wa maana. Hissan kwa kuwaona hasa kwamba hawa ni Waislamu, sio dhana, lakini wa maana na kimaana kwamba hawa ni Waislamu. Kwa hiyo Allah anasema wa atiu ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, na watiini wale waliokuwa na uongozi katika nyinyi, wale watawala viongozi, watiini. Fa in tanaza'tum fi shay'in, endapo mtatofautiana katika jambo lolote lile. Fa in tanaza'tum fi shay'in, endapo mtatofautiana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi warasuli, hilo jambo hilo lirejesheni kwa Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ina maana kwamba lirejesheni kwenye Qur'ani, angalieni hili jambo Qur'ani inasemaje. Kama ndani ya Qur'ani hakuna kinachosemwa kuhusu jambo hilo, rejesheni katika nini? Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi za Bwana Mtume na sunna zake ni wahayun thani, ni wahayi wa pili. Jambo tukilikosa ndani ya Qur'ani hatusemi kwamba halipo hilo, tunarudi katika ahadithi Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye Mtume amepewa nafasi ya kuweka sheria katika dini hii. Kwa hiyo anasema fa in tanaza'tum, endapo mtatofautiana, fi shay'in, katika jambo lolote lile, farudduhu, hilo jambo lirejesheni, ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Imamu anasema fa in ikhtalaftum fi amrin min al-umuri, endapo mtatofautiana katika jambo lolote miongoni mwa mambo, fahtakimu fihi, basi takeni hukumu katika jambo hilo, ila kitabillahi, kwenye kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Lakini hayo mtayafanya in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa ninyi munamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Lakini kama hamuamini Allah, mkitofautiana, kila mmoja anakwenda kutafuta utatuzi wake. Lakini kwa wale wanayemuamini Allah na siku ya mwisho, wakitofautiana, marjii yao, rejea yao ni Qur'ani, rejea yao ni kauli za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo anasema in kuntum tu'minuna billah, ikiwa ninyi munamuamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, basi hilo jambo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Hii in kuntum imechelewa, lakini ilitakiwa itangulie. Fa in tanaza'tum fi shay'in in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir farudduhu ila Allahi war rasul, endapo mtatofautiana katika jambo lolote lile, ikiwa mnamuamini Allah na siku ya mwisho, basi lirejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake. Kwa hiyo anasema in kuntum tu'minuna billahi, ikiwa ninyi mnamuamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. In kuntum mu'minina haqqan, ikiwa ninyi ni waumini wa kweli. Anasema wa huwa shartu, na hilo ndiyo sharti. Hudhifa jawabuhu, jawabu lake limeondolewa, ambalo ni farudduhu ila Allahi war rasul, ndio jawabu lake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir farudduhu ila Allahi war rasul. Hiyo ndivyo ilivyokuwa inataka iwe. Dhalik, kurudi kwenye Qur'ani na kurudi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhalika, kurudi katika Qur'an na kurudi katika sunna za Mtume, khairun, ndiyo bora, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo tafsiri iliyo nzuri mno. Imamu anasema arrujuu ila kitabillah, kurudi katika kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi, na kurudi katika sunna za mtume wake, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, wa aslah, na ndilo jambo lenye maslahi zaidi, wa ahsanu, lakini pia na ni zuri mno, aqibatan wa maala, kwa hatima na marejeo. Thumma dhakara taala sifati almunafiqin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyaeleza maelezo hayo akazitaja sifa za wanafiki, alladhina, wale ambao yaddauna alimana, wanadai kwamba wao ni waumini, wa qulubuhum khawiya minhu, na hali ya kuwa nyoyo zao ni nyeupe, hazina imani hata kidogo. Faqala, akasema alam tara ila alladhina, je Muhammadi umewaona wale ambao, alam tara ila alladhina, je umewaona wale ambao yazumuna, wanaodai, annahum amanu bima unzila ilaik, kwamba wao wameamini kile kilichoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na wanakiamini kile kilichoteremshwa kabla yako. Lakini pamoja na madai yao hayo, Yuriduna an yatahakamu ila taghuti, wanataka kwenda kuhukumiana kwa shaitani. Wanadai wao wamekuamini, wameamini yale yaliyoteremshwa kwako, lakini wanataka kwenda kumsujudia na kwenda kuhukumiwa kwa taghut. Aya hii ina sababu ya kuteremka. Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma radiyallahu anhuma anasema anna rajulan min almunafiqin, hakika mtu fulani katika wanafiki, yuqalu lahu Bishrun, anaitwa Bishr, kana bainahu wa baina yahudiyin khusuma, kulikuwa kati yake na myahudi fulani ugomvi. Huyu bwana alikuwa ni mnafiki, ni Muislam lakini ni mnafiki. Sasa kulitokea kati yake yeye na huyu Myahudi sintofahamu, kutoelewana. Faqala alyahudiyu, yule Myahudi akasema, taal natahakamu ila Muhammad, twende tukahukumiane kwa Muhammad. Wewe si Muislamu na tumegombana na mimi Yahudi, wewe Muislamu, twende kwa Muhammad tukahukumiwe kuhusiana na hii sintofahamu tuliyokuwa nayo. Faqala almunafiq, yule mnafiki akasema, bal natahakamu ila Ka'b ibn al-Ashraf, twende tukahukumiane kwa Ka'b ibn al-Ashraf ambaye nyuma kule tulimsoma habari zake. Huyu alikuwa kiongozi wa Mayahudi. Muislamu anakataa kwenda kuhukumiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anataka kwenda kuhukumiwa na Myahudi, kama ilivyokuwa leo mambo ya mirathi. Sisi hapa mirathi ya Kiislamu hatutaki, twende mahakamani bwana. Hizi fikra ni fikra za Kiyahudi. Kwa hiyo huyu bwana alikataa kwenda kuhukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia twende tukahukumiwe na Ka'b ibn al-Ashraf. Myahudi anataka hukumu ya Mtume, Muislamu anataka hukumu ya nani? Ya kiongozi wa Kiyahudi. Sawa? Wa huwa alladhi, na huyu Ka'b ibn al-Ashraf ndiyo yule ambaye samahu Allahu taghut, aliyemwita Allah kule kwamba ni taghut. Fa aba al-yahudiyu, Myahudi yule akakataa kwenda kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Fa aba al-yahudi, Myahudi akakataa an yukhasimahu, kwenda kupeleka kesi yake illa ila rasulillah, isipokuwa aipeleke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bas wakakubaliana, ikalazimika waende kwa Mtume yule Myahudi na mnafiki. Faqada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilyahudi ala almunafiqi, Mtume alipoisikiliza kesi yao akatoa hukumu, akampa haki Myahudi dhidi ya yule mnafiki. Mnafiki baada ya kuona kwamba hukumu aliyotoa Mtume kapendelewa kwa mtazamo wake, kapendelewa Myahudi, hakuridhika. Fakharaja min indihi, akatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yarda almunafiqu, yule mnafiki hakuridhika. Mtume katoa hukumu lakini hakuridhika mnafiki. Waqala, akasema sikiliza bwana, taal natahakamu ila Umar ibn al-Khattabi, twende tukahukumiwe na Umari. Muhammad hakufanya uadilifu, lakini Umari atatufanyia uadilifu. Basi faata ya Umar, yule mnafiki na Myahudi wakamuendea Umar. Faqala alyahudiyu, Myahudi akasema kumwambia Umar, kana baini wa baina hadha khusuma, kulikuwa kati yangu mimi na huyu bwana sintofahamu. Na neno kana baini wa baina hadha, maana yake tayari aliridhika na ile hukumu ya Mtume lishaisha, isipokuwa huyu bwana anaendeleza. Ndio maana akasema kana baini wa baina hadha khusuma, kulikuwa. Sayyidina Muhammad kashaimaliza, sema hajaridhika huyu bwana huyu. Ndio maana akasema kana. Maana hizi siaki za maneno nazo zinakwenda kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Kana baini wa baina hadha khusuma, kulikuwa kati yangu mimi na huyu bwana huyu Tena kwa kumdharau hata jina ya kumtaja. Kati yangu mimi na huyu bwana kulikuwa na ugomvi, sawa. Fatahakamna ila Muhammadin, tukaenda kuhukumiana kwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Faqada li alaihi, huyu Muhammad akanihukumu mimi kunipa haki dhidi ya huyu bwana, lakini falam yarda biqadaihi, huyu bwana hukumu ya mtume hakuiridhia, anahisi kwamba Muhammad kamdhulumu, kamuonea. Wazama annahu yukhasimni ilaika, akadai kwamba twende tukahukumiane kwako. Faqala Umar lilmunafiq, Umar akamuuliza yule munafiki, akadhalika huwa, e bwana, hivi anavyosema Myahudi ndivyo ilivyo? Hivi ndio kweli kwamba mlienda kwa Muhammad mmepewa hukumu lakini hukuridhika? Faqala na'am, so ndio nafiq, ndio hivyo hivyo. Faqala Umar, Umar akasema basi makanakuma, nisubirini hapo hapo, nakuja. Kaingia ndani kutoka na upanga. Faqala, akasema makanakuma, nisubirini, hatta akhruja ilaikuma, mpaka niwajie. Basi fadakhala Umaru, Umar akaingia ndani, fashtamala alaihi saifahu, akalikusanya panga lake, akalibeba panga lake. Thumma kharaja, kisha akatoka. Alipotoka hakuuliza. Fadaraba bihi almunafiqa, akampiga nalo yule mnafiki, hatta barada, ay hatta mata, mpaka akafa. Waqala, kisha Umari akasema, hakadha aqdi, kama hivi ndivyo ninavyohukumu mimi bwana, fi man lam yarda biqadai llahi wa rasulihi, kwa yule asiyeridhia hukumu ya Allah na mtume wake. Madama wewe umepewa hukumu na mtume umeikataa, wewe hukumu yako kufa tu. Kamtia upanga bwana. Sasa ndipo Allah akaiteremsha aya hii, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, je, Muhammad, umewaona wale ambao wanaodai annahum amanu bima unzila ilaika, kwamba wao wanakiamini kile kilichoteremka kwako, wama unzila min qablika, na wanakiamini kile kilichoteremka kabla yako, wanadai hivyo, lakini yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka kwenda kuhukumiana kwa Ka'b ibn al-Ashraf, kwa sababu huyu bwana alikuwa adui mkubwa wa Mtume, akaitwa nani? Taghut, shaitan. Kwa sababu ya aya hii ni nani? Ni Bishru. Bishru alikuwa ni mnafiki, aligombana na mmoja kati ya Mayahudi. Myahudi akataka wakahukumiane kwa Mtume, huyu bwana akagoma, na Myahudi pia naye akagoma, asema mimi sipo tayari, twende tukahukumiane kwa Muhammad. Walipokwenda kule, Mtume akatoa hukumu, mnafiki hakuridhika, twende kwa Umar. Wakaenda kwa Umar, Myahudi akaelezea, Umar akamuuliza, anasema ndio hivi bwana, ni kweli, nisubiri. Alipotoka qalu inna lillahi inna ilaihi rajiun, kaenda akhira. Wewe madama hukumu ya Sayyidina Muhammad umeikataa, huna sababu ya kuishi, nenda kaishi katika udongo. Kwa hiyo Allah anasema alam tara ila alladhina, ye umewaona wale ambao yazumuna, wanadai. Na neno zaama maana yake ni maelezo yasiyokuwa na uhakika, ni madai tu, hayana uhakika. Kule katika suratu Talaq au Taghabun imekuja zaama alladhina kafaru an lan yub'ath, wamedai, hawana uhakika. Kwa yazumuna, wanadai annahum amanu, kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na kile kilichoteremshwa kabla yako, kwa maana ya Taurati na Injili. Lakini yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka kwenda kuhukumiana kwa taghuti, kwa shaitani. Waqad umiru, na hali ya kuwa wameamrishwa, an yakfuru bihi, wampinge shaitani, lakini wao ndiye wanayemuona atawapa haki. Wayuridu shaitanu, na shaitani anataka an yudhillahum, kuwapoteza hao, Dhalalan baida, upoteaji ulio wa mbali kabisa. Kwa sababu ya aya hiyo ni nani? Ni Bishru aliyekataa hukumu ya Bwana Mtume na kuitaka hukumu ya Kaabu ibnul Ashraf. Kwa hiyo Mtume hapa, hii alam tara kama tunavyosema ni istifhamu litaajub, kwamba taajab min amri man yadda'i al-imana. Muhammad, staajabu, shangaa jambo la yule anayedai kwamba yeye ameamini. Thumma la yarda bihukmi llahi, kisha haridhii hukumu ya Allah. Ay la taajab, usishangae min sanii haulai almunafiqina, usishangae matendo ya hawa wanafiki, alladhina yazumuna alimana, ambao wanaodai kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako, wa huwa alquranu, nayo ni Qurani, wama unzila min qablika, na kile kilichoteremshwa kabla yako, wa huwa tauratu, nayo ni Taurati, wal injilu, na Injil. Yuriduna an yatahakamu ila taghuti, ay yuriduna an yatahakamu fi khusumatihim, wanataka kuhukumiana katika magomvi yao, ila taghuti, kwa shaitani. Abdullah ibn Abbas anasema wa huwa Ka'b ibn al-Ashraf, na anayekusudiwa hapa ni Ka'b ibn al-Ashraf, ahadu tughati al-Yahudi, ni mmoja wa watu waovu katika Mayahudi. Summiya bihi, aliitwa hivyo taghut, liifratihi fi tughyan, kwa kule kuzidi kwake katika uovu, wa adawatihi lirasuli sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu ya uadui wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema waqad umiru, na hali ya kuwa ay walhalu annahum qad umiru bil iman, na hali ya kuwa wameamrishwa hawa wanafiki kumuamini Mtume. Ay waqad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa wameamrishwa wampinge na wamkufuru huyo taghut. Faman yakfuru bitaghuti, kule imekuja faman yakfuru bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama laha, yule atakaye mkufuru taghut, kwa maana ndiyo Ka'b ibn al-Ashraf, wa yu'min billahi, na akamuamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyo bwana ameshikamana na fundo lililofungwa imara kabisa, la nfisama laha, halifunguki, kwa maana kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo anasema waqad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa wameamrishwa kumpinga huyo taghut. Wa idha qila lahum ta'alu, na pale wanapoambiwa hao wanafiki, wa idha qila lahum ta'alu waqad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa wameamrishwa kumpinga huyo taghut. Wa yuridu shaitanu, na shaitani anataka an yudhillahum, kuwapoteza hao, dhalalan baida, upoteaji ulio wa mbali kabisa. Anaendelea Allah kusema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wanafiki, taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, njooni kwenye kile alichokiteremsha Allah, wa ila rasuli, na njooni kwa mtume. Yule Myahudi si alimwambia twende kwa Muhammadi? Ndiyo hii maelezo haya Allah anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa taalau ila ma anzala Allah, njooni kwenye kile alichokiteremsha Allah, wa ila rasuli, njoo bwana twende kwa mtume tukahukumiwe. Ay wa idha qila liulaika almunafiqina, na wanapoambiwa hawa wanafiki, taalau, njooni, fatahakamu ila kitabillah, tukahukumiane kwenye kitabu cha Allah, wa ila rasuli, na kwa mtume, liyafsila bainakum, ili ahukumu kati yenu, fima tanaza'tum fihi, Katika kile mlichogombana. Raaita almunafiqina, wanafiki utawaona, yasudduna anka sududa, wanageuka kwako wewe kugeuka kwa moja kwa moja, hawataki kabisa. Sema twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf, tusiende kwa Muhammad, twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Baada madama baba kafa, twendeni mahakamani bwana, hii sheria za dini hizi, twendeni kule pasu kwa pasu, kila mtu achukue chake. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kila atakayekataa sheria ya Allah, huyo anaingia katika kundi la huyu bwana Bisha. Anadai yeye Muislamu, lakini ikija katika masala ya kisheria sasa mimi sitaki, sitaki kabisa. Watu wengi wanaondoka katika Uislamu kwa kuzikataa sheria za Allah, lakini hawajui, maskini wanaona kama vile bado wao ni Waislamu. Sema sheria si hatutaki, tukahukumiane mahakamani, kila mmoja achukue haki yake. Hii kugawa mirathi ya Kiislamu hii kuna kudhulumiana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Qur'ani hii ikisomwa vizuri inamjenga mtu na anajua kwamba yeye lazima akubali kusalenda katika maelekezo ya Qur'ani na wala asiipe akili yake nafasi akidhania ndo anapatia ndo anaharibu zaidi, ataingia kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo Allah anasema raaita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna anka sududa, ay raaitahum, utawaona hao wanafiki, linifaqihim, kwa sababu ya ule unafiki wao, yuriduna anka i'rada, wanakupuuza moja kwa moja, hawana habari na wewe. Allah anauliza fakaifa idha asabatuhum musiba, fakaifa, hali yao itakuwaje hao? Idha asabatuhum musiba, hali yao itakuwaje pale Allah atakapowaadhibu. Neno msiba unaokusudiwa hapo ni pale Allah atakapowaadhibu. Fakaifa, hali yao itakuwa vipi wanafiki? Idha asabatuhum musibatun, pale utakapowafika msiba, ai idha aqabahumullahu bidhunubihim, pale Allah atakapowaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Na huo ndio msiba unaokusudiwa hapo, sio kwamba mtu kafiwa na mkewe wala mwanawe wala mzazi wake. Fakaifa ay kaifa haluhum, ay kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwa vipi? Idha asabatuhum musibatun, pale itakapowafika adhabu ya Allah, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya kile kilichofanywa na mikono yao. Na adhabu ya Allah ndiyo ile ya Umar. Umar akataka kwenda kwa Mtume kwa sababu kathibitisha mwenyewe kwamba kweli alichokisema Myahudi ni sahihi, mimi hukumu ya Muhammad sikuridhika nayo. Na ile Umar kumuua huyu bwana, alafu Mtume akawa hakukosoa, maana yake alichokifanya Umar ni sahihi. Na ndiyo maana wanasema ulama kuna muwafaqatu Umar. Umar kuna mambo mengi aliyefanya yeye, alafu Qur'ani ikija inayathibitisha. Yani Umar anafanya jambo alafu Qur'ani ikija inayathibitisha. Katika ghazwatu Badri, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda vita na kuteka watu 70, Makuraishi 70 walitekwa na 70 wakauawa. Alimwita Umar na Abu Bakari kuwa shauri, mnasemaje kuhusu hawa mateka? Abu Bakari akasema, ya Rasulullah, sisi jeshi letu linahitajia mahitajio mengi, watoe fidia, pesa itakayopatikana tutanunua mapanga, tutanunua silaha na hivi na hivi, kwa hiyo tutajiimarisha kiusalama. Sayyidina Umar akasema, ya Rasulullah, hawa hapana, hawa uliwe tu, kwa sababu hawa ni virusi. Kuwaacha hawa maana yake tutakuwa na kazi kubwa ya kuja kupambana nao tena. Hawa si watazaa hawa, wafie kwetu. Mtume akimwangalia Umar kavi katumia jazba, na ile kauli ya Abi Bakari laini ile nzuri ile, akaichukua kauli ya Abu Bakri kwamba basi nyinyi mtatoa fidia isiyopungua dinari kuanzia 1000 mpaka 4000 kama hivi, na wale wasiokuwa na pesa ya fidia Mtume akasema nyinyi mtawasomesha watoto wetu wa Madina hapa alqiraa walkitaba. Haukupita muda ikateremka wahi, ma kana linnabii an yakuna lahu asra, haitakiwi kabisa kwa mtume ukaa na mateka. Kwa hiyo Qur'ani ikaja kumkubali nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Umar alipomuua huyu bwana huyu, ikateremka hii alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu, hao hawafai, hao wanatakiwa wafikwe tu. Kwa hiyo Umar alichokifanya kikawa kipo sahihi. Kwa hiyo anasema hapa, fakaifa idha asabatuhum musiba, hali yao itakuwaje wanafiki pale utakapowafika msiba. Msiba unaokusudiwa hapa ni adhabu ya Allah kutokana na dhambi zao. Bima qaddamat aydihim, ay kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje wanafiki idha aqabahum Allahu bidhunubihim, pale Allah atakapowaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Wa bima janathu aydihim, na kwa sababu ya yale yaliyochumwa na kufanywa na mikono yao, minal kufri wal maasi, miongoni mwa ukafiri na kuasi. Ayaqdiruna an yadfa'u anhum al'adhaba, hivi kweli hawa wanaweza kujiondolea adhabu? Na hii ina maana yoyote atakayeipinga hukumu ya mtume huyo anahukumiwa ni kafir, na maana yake atakuwa amertad, na mwenye kurtad hukumu yake ni kuuawa. Sasa katika sheria anatakiwa kabla hajauawa kwanza alete toba, lakini Umar hapa kusubiri toba. Hapa aliona huyu madama amekataa sheria ya mtume kashakuwa kafir, haki yake ni upanga. Kwa hiyo anasema thumma jauka, kisha baada ya kukataa hukumu yako, thumma jauka, kisha wanakujia, yahlifuna billahi, wanamlia kiapo Allah kwamba in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, hakuna sisi tulichokusudia isipokuwa kufanya vizuri tu na kuwafikiana na hawa ndugu zetu Mayahudi, ni hilo tu. Kwa maana hawa mabwana walipoulizwa kwa nini nyinyi mmeenda kuhukumiwa kuwe, sema ya Rasulullah, yule wale ni wenzetu akina Ka'b ibn al-Ashraf, tulichotaka sisi ni uzuri tu na kuwafikiana nao, sio kwa maana labda tunakupinga na hivi na hivi. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema thumma jauka, kisha baada ya kukataa na kupinga, kukataa sheria yako na hukumu yako, wanakujia Muhammad, yahlifuna billahi, tena wanamlia kiapo Allah, wanaapa kwa Allah kwamba in aradna illa ihsana, sisi bwana hatukukusudia isipokuwa kufanya vizuri, wa tawfiqa, na kuwafikiana na wenzetu. Ay jaaka haulai almunafiqun, wanakujia hawa wanafiki, lilitidhari, kuja kuomba samahani na msamaha, amma iqtarafuhu, kwa kile walichokifanya, min alauzari, miongoni mwa mizigo ya dhambi. Yuksimuna billah, wanakula kiapo kwa Allah, wanamuapia Allah wakisema, ma aradna bitahakumi ila ghairika, hatukukusudia na kutaka sisi kwenda kuhukumiwa kwa asiyekuwa wewe, illa sulha wataalifa, isipokuwa ni kufanya vizuri tu, lakini pia kushirikiana baina alkhasmaini, kati ya wale wagomvi wawili, kwa maana yule Myahudi na mnafiki. Wama aradna rafdha hukmika, na hatukutaka sisi kuikataa hukumu yako. Qala ta'ala takdhiban lahum, Allah akasema ikiwa kuthibitisha uongo wao, ulaika alladhina ya'lamu Allah, hao waliokataa hukumu yako, ulaika hao, alladhina ambao, ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Walikuwa wameikataa hukumu yako, wala sio kwa sababu ya ihsana wala ya tawfiqa. Fa'arid anhum, achana nao, wapuuze. Fa'arid anhum, wapuuze, lakini waidhhum, waonye, Juu ya jambo lao walilolifanya. Waqul lahum, na waambie, fi anfusihim, kuhusu wao wenyewe, qaulan baligha, waambie maneno mazito kwamba unafiki wenu mnaofanya ninaufahamu vizuri, ninauelewa vizuri. Kwa hiyo hapa Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulaika alladhina ya'lamu Allah, hao wanafiki Allah anawajua, ay haulai almunafiqun, hao wanafiki yakdhibuna, wanaongopa, wallahu ya'lamu ma fi qulubihim, Allah anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, minan nifaqi, miongoni mwa unafiki, walmakri, na njama, walkhadia, na hadaa, wa hum yuriduna an yakhda'uka bihadha alkalam, na hao kwa kusema in aradna illa ihsana wa tawfiqa, wanachokitaka kukuwadaa tu, lakini dhamira yao hao sio nzuri, wanadhamiria ubaya hao, wana njama, wana vitimbi dhidi yako. Lakini anasema shekhe, wa hum yuriduna an yakhda'uka, na wao wanataka kukufanyia hadaa, bihadha alkalami almasuli, kwa maneno haya matamu, ile in aradna illa ihsanan tawfiqa, ndo maneno bikalami almasul. Asul inatokana na asal. Asal asili yake ni kitu kitamu. Kwa hiyo maneno yao matamu wakisema, kama kule katika Suratul Munafiquna imekuja, idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum. Mnafiki moja ya sifa yake, akiongea mbele yako unaweza ukasema hakuna mtu mshauri mzuri kama huyo, lakini humul aduwwu fahdharhum. Kwa hiyo shekhe anamwambia, anasema hapa kwamba wahum yuriduna an yakhda'uka bihadha alkalami alma'sul, na hao wanataka kukuwadaa kwa maneno matamu. Fa'arid anhum, wapuuze. Hapa imamu anasema neno fa'arid anhum, wapuuze, ai fa'arid an muaqabatihim, wapuuze, usiwaadhibu, lilmaslaha, kwa sababu ya kuangalia maslaha. Wanasema mnafiki akishajulikana katika dini kwamba huyu bwana ni mnafiki, hatakiwi kupewa adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina alikuwa anaishi na wanafiki wengi, na wengine wakawa wanajulikana, na hasa pale baada ya ghazwat Uhud kurudi njiani, baadhi ya masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini tusiwaue hawa? Sema waacheni, mkiwaua hawa wasiokuwa Waislamu, wanasema sasa Muhammad kaua wasiokuwa Waislamu, sasa kaacha, anakwenda kuwaua jamaa zake. Hawa wanaonekana ni Waislamu. Kwa hiyo kupambana nao hawa ni kuufungua mlango wa fitna. Kwa hiyo waacheni kama walivyo, na ndio maana Allah anamwambia Mtume fa'arid anhum, wapuuze, usiwaadhibu, lakini waidhum, waonye, waonye juu ya kile wanachokifanya. Ay usjuruhum anil kaidi wan nifaqi, wakemee kutokana na vitimbi vyao na unafiki waliokuwa nao. Tena biqawari'il ayati, kwa aya zilizokuwa kalikali. Waqul lahum, na waambie, fi anfusihim, kuhusu wao, qawlan baligha, waambie maneno mazito kwa hayo wanayoyafanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza namna na hali ya wanafiki walivyo na ile kudai kwao wao ni Waislamu, lakini bado wanataka kwenda kuhukumiwa kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqul lahum, waambie wanafiki, fi anfusihim, kuhusu wao, qawlan baligha, maneno yaliyo mazito juu ya hizo tabia zao na hayo wanayoyafanya kuhusu Uislamu na Waislamu. Inshallah tusimame hapo ili tuje kuanza Wama arsalna min rasulin illa liyutaa, hakutumwa mtume yoyote isipokuwa anatakiwa mtume huyo asikilizwe na atiiwe. Allahu a'lam. Naam, kuna swali lolote? Basi kama hakuna swali, insha Allah tufanye dua tukajiandae na kufutari. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقرا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين.